Anko wake Paula, mjomba mashuhuri kabisa ambaye anajiita ndiye msemaji wa familia ile ya Kajala, msemaji wa familia ya kina Paula, ebana, amefunguka, ametuletea habari zikiwemo sababu za kwa nini Paula amerejea kutoka masomoni, ikiwa ni kipindi cha muda mfupi kweli kweli. Watu wengi sana walikuwa surprised baada ya kumuona Paula akiposti picha mara akiwa airport kule Uturuki, baadaye location yake ikasoma Dar es Salaam na mpaka sasa hivi yuko hapa hapa Bongo bana. Na ile wiki ambayo alikuja zake tulimuona namna ambavyo alihang out na marafiki zake, alifanya vile vitu ambavyo alikuwa amevimisi, lakini siku za hivi karibuni tumemwona ni mtu ambaye amepoa, hatuoni tena kwenye Instagram page yake akitupostia kwamba labda yuko kwenye sehemu za starehe. Lakini pia swali ambalo nakutana nalo, watu wengi sana wamekuwa wakiuliza, watu wengi sana wamekuwa na maswali na wasiwasi ni juu ya Paula kutokuonana na Rayvanny, ikiwa ni karibia wiki sasa. Sasa unafahamu ni watu ni wapenzi of course, na hawajaonana for takriban miezi kama mitano minne hivi. Kwa hali ya kawaida we mwenyewe unaelewa namna ya kumiss mwenzako, maana kwamba ukirudi kutoka sehemu ambayo ilikufanya uwe mbali na mwenzako, utakaporudi basi break ya kwanza tu itakuwa ni kuonana naye. Lakini Paula alirudi, Rayvanny hakuwepo Bongo, alikuwa zake Paris. Rayvanny akarudi kesho yake akaondoka zake Dubai, na mpaka sasa hivi hatujawaona wakiwa pamoja. Sasa vile vile anko amepata kuelezea sababu hizo ambazo huenda mimi nimezitafsiri, huenda ikawa ndio shida ama sababu ya yeye Paula kutokuonana na Rayvanny kwa kipindi hiki hapa, kwa namna ambavyo nimemsoma huyu anko. Anko ambaye namzungumzia hapa ni Juma Lokole. Juma Lokole anamuita Paula anko, na hata Paula anamuita vile vile Juma Lokole anko. Hata juzi kati hapa ilikuwa ni birthday yake Juma Lokole, tukamwona Paula ameweza kumposti anko wake, akamwambia birthday anko, lakini cha kushangaza hadi Rayvanny aliweza kumuishi. Unajua mimi nilikuwa najua Rayvanny amemchukia sana Juma Lokole kutokana na ile issue ambayo alisemaga kipindi kile, alimsema vibaya kweli baby mama wake ambaye ni Faima, ni kitu ambacho kilimkera ama kilimkwaza sana Rayvanny na kuamua kufungukia ile issue kupitia Insta story yake, akamwambia Juma Lokole, umenikosea, this is not competition, mimi nawaheshimu watu wote, kwa sababu Juma Lokole alikuwa anampa credit sana Paula akisema kwamba yeye ndo anafaa zaidi kuwa na nani na Rayvanny, sio yule ambaye kazi yake ni kushinda tu studio kupiga picha 1 2 3, mwenzio yuko ana elimu hivyo. Kwa hiyo alisema vitu ambavyo ni kama amemshusha hivi yule Faima na kuonyesha ubora zaidi upo kwa Paula, jambo ambalo yeye kama mwanaume limemkera, afu kizingatia yule ni baba wa mtoto wake, sio kwamba anamchukia kiasi hiko ambacho yeye amekizungumza. Kwa mimi nilijua automatically atakuwa maelewano hakuna, lakini kumbe hasira ziliishia pale, na pengine walikaa wakaweka mambo sawa. Siku ya birthday vile vile Rayvanny aliweza kumposti Juma Lokole. Huyo huyo Juma Lokole amepata kueleza mambo kadha wa kadha kumuhusu Paula. Amerejea kutoka Uturuki, kila mmoja alikuwa na maswali kwamba ni kwa nini. By the way, Juma Lokole anatuambia kwamba kule Uturuki hali ya corona si shwari. Kuna sehemu nilipita watu wakawa wanasema oh, Paula ana corona ndo maana amerudi. Jamani, Juma Lokole anatuambia kwamba kule Uturuki corona iko spread sana, yani imesambaa sana. Kwa hiyo imefikia stage mpaka vyuo vimeanza kufungwa. Kwa hiyo vyuo ambavyo vimefungwa ikiwemo iko cha ambacho anakisoma yeye ama alikuwa anasoma huyu Paula, kwa kimefungwa kwa muda mpaka mwezi wa 8, yani mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 8 watakuwa likizo, lakini sio likizo tu ya kukaa hivi na kustarehe, hapana, watakuwa wanasoma online, yani wanasoma online kama vile ambavyo vyuo vikifungwaga ama shule zikifungwagwa. Kipindi kile kilikuwa kipindi kile cha corona pia tuliona hata kule South Africa shule zilifungwa. Tukaona Zari anasema kwamba ni likizo ya muda mrefu watoto wanasoma online. Kwa hiyo hata wakina Tifa walikuwa wanasoma online, ndio hapo utajiuliza kwamba sawa online wanaelewa nini? Lakini Paula ni masomo ya chuo, ni mtu mzima kwa anasoma kupitia online, na ndio maana hata zile outing out hatuzioni. Na Juma Lokole anatuambia hakuna mtu ambaye yuko mkali kwenye elimu Na kumsema sana ama na kumpa kipaumbele kabisa cha kusoma Paula kama Rayvanny. Ni mtu ambaye hataki kabisa mambo ya kijinga inapokuja suala la elimu, na ndio maana pengine anampa muda mrefu. Kwa kuwa yupo of course kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 8 tutaonana sana. Kwa haina haja ya kuonana wiki ya kwanza tu wewe umekuja ama tukaendeleza bata ilhali bado huko, sio kwamba umekuja tu kustarehe, bado unatakiwa kusoma. Na masomo online it's very hard. Bora hata yale practically, unajua bora hata yale ya ana kwa ana kuliko ya online, yani inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo inabidi utulize kitu ya kisawasawa. Kwa hiyo bado ana vipindi vinavyoendelea, ratiba kama kawaida ya chuo, kwa maana kwamba saa ngapi hadi saa ngapi utakuwa na session, lakini through online unakaa tu hapo na PC yako, then mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo ametuambia hivyo, sababu iliyomfanya Paula arudi ni kutokana na corona kule Uturuki. Kwa hiyo amepewa likizo na matokeo yake kila mmoja amerudi katika nchi yake mpaka mwezi wa 8. Na atakaporudi chuo mwezi wa 8, Paula akirudi kule Uturuki, hatutomuona tena kwa kipindi cha mwaka mzima mpaka mwezi wa 8 mwaka 2023 ndo tutaweza kumuona tena Paula, ndo itakuwa ni likizo, kwa sababu hata hivi alivyokuja sio kwamba ni likizo, ila tu ni kutokana na hiyo emergency ya corona imembidi aweze kurudi. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nimegundua ni kwamba, na vile vile kwa kuwa Juma Lokole ametuambia kwamba Rayvanny ni mtu ambaye anampa sana kipaumbele kwenye masomo, na vile vile hivi unadhani mtu kutoa mamilioni yote hayo ya pesa unaweza ukacheza hata kama ni girlfriend wangu na mhudumia hawezi kusoma, it's my duty, lakini hauwezi ukaendekeza bata ama starehe na kumwacha yule afanye vibaya. Unaona, kwa maana kwamba yani ukiweka tu hayo mambo alafu kuna kitabu unakuwa unamharibia ama unaharibu, I can say that. Kwa hiyo ndo maana Rayvanny pengine anahitaji asome, kwa sababu ni kipindi kirefu sana iko. Naweza tukaonana sana tu, lakini kikubwa ni wewe usome. Mimi sitaki nikuharibie ratiba zako. Mimi naendelea zangu na mziki na wewe huku usome. Tutaonana lakini sio sana. Ndo maana Paula ile wiki ya kwanza ndo alifanya starehe na mambo mengine yote, lakini sasa hivi tunamuona hata kuposti si mtu wa kuposti mara kwa mara, ni mtu ambaye ametulia kwa ajili ya kitabu, na hata Rayvanny anaelewa hilo na ni mtu ambaye anampa kipaumbele. Ndio maana pengine tusione ni watu ambao kuonana mara kwa mara, kwa sababu bado yuko shule, japokuwa tu yuko Bongo, lakini bado ana ratiba, vipindi vinaendelea, kusoma online na kadhalika. Kwa hiyo huenda ndo sababu ya Rayvanny amempa nafasi Paula asiweze kuonana naye kwa kipindi hiki, kwa sababu kuna kipindi kirefu hapo kati kwamba wanaweza kaonana, lakini ni mtu ambaye amempa muda zaidi wa kusoma. Yes, kwamba ile baby nipo, ila I need you to study hard, kwa sababu unagundua kabisa kwamba hata kwenye miongoni mwa watu ambao wanamsupport ama kumlipia ada, naye kuna asilimia ambazo Rayvanny anazitoa na pamoja na Kajala. Sijajua kwa baba P-Funk yule kama huenda amewasusia, maana kitendo cha Kajala kuwa na Rayvanny ni kitu ambacho nadhani kama baba alikipokea vizuri, unaona. Na kuna kipindi baba alikuwa amekasirishwa kweli na namna ambavyo Kajala anamlea huyu mtoto, lakini sasa utafanyaje? Kwa ndo hivyo, asilimia kubwa analipiwa ada na Rayvanny, lakini pia pamoja na mama yake Kajala. Kwa kawaida huwezi ukaacha mtu achezee pesa hivi hivi, ni lazima utamkomalia. Ni kama amewekeza pale. Just start hard, mambo mengine baadaye yataendelea. Na tumeambiwa akimaliza kusoma Paula ndoa inaweza ikawepo. Kwa hiyo ni watu ambao wako serious jamani, kwa kwenye mahusiano. So unajua ni ushamba. Afu ndio maana siku nikwambia kwamba hawa watu wamekua, yani wamekua. So kwamba mtu leo leo hii basi jamani unalala huko huko, hapana. Kwa sababu wengine ile nikifika tu jamani mimi naenda kwa bebe. Yes, nitastay hapo for almost 1 week kisa nimemiss. Lakini hawa ni watu ambao kwanza alirudi hayupo na hata amerejea, hata ile mushkeli mushkeli akaenda zake kwenye show nyingine Dubai. Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo. Tuache kusema kwamba hawawasiliana, wanawasiliana kwa sababu hata alivyokuwa Uturuki bila shaka walikuwa wanawasiliana na wako sawa kabisa. Kuna watu walikuwa na wasiwasi kwamba huenda watu hao hawako sawa, labda wana utofauti, lakini tunamuona namna ambavyo Kajala amekuwa akimsupport ama akiposti nyimbo ama nini, na hata hivi ambavyo sasa hivi story ambayo ipo trend zaidi huko Boomplay ni Rayvanny kufikisha stream nyingi milioni 100. Unaona kuwa wa kwanza East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Kajala pia alimpongeza mkwe wake huyo, mtoto wake. Lakini pia hata Paula nimeona naye ameposti, na hata ile show ya kule Dubai Rayvanny alivyoperform Maluma. Tuliweza kuona namna ambavyo alimposti, ni njia ya kusupport. Kwa unaona kupitia hapo unaweza kuona kwamba ni wako sawa kabisa. Kutokuonana kwao ama kutokuwaona pamoja sio kwamba hawako sawa, ni kwamba wamepeana muda, kwa sababu kama Juma Lokole amesema kweli kwamba ni kipindi ambacho atakuwepo mpaka mwezi wa 8, basi ni muda mrefu sana. Hebu tumwache asome. Kwa hiyo short hiyo ndio hivyo jamani, mjomba mtu wa karibu zaidi na familia hiyo anajiita ndiye msemaji wa familia, ametupa hiyo story. Yes, ametuambia kwamba Paula yupo na amerudi kwa sababu ya corona, sio kwamba eti ada, maana kuna wengine wanasema ada imeisha huko, Rayvanny ameacha kusponsor, unaona? Lakini sio ada, ni kwamba tu kule corona imekuwa si rafiki, kwa hiyo wameona tu wastopishe masomo warudi nyumbani, then vipindi viendelee kupitia online, na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo Rayvanny amempa muda Paula, yes, kwamba you have to study, yes, we just soma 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 mama soma, kwa sababu sio kwamba ni likizo. Unajua bora hata iwe likizo unajua ni sasa hii nimekuja ku refresh, kwa hiyo hata kama nisiposhika kitabu kwa wiki nzima, yani I don't care, kwa sababu tayari nimeshafunga semester, nimeshafanya paper, nimefanya nini, kwa nikirudi naanza na vitu vingine. Sasa hii hapa ni wanaendelea na kusoma. Kwa ukizingua kidogo tu kirudi kule unaweza kukutana na paper hilo, alafu wenzio hawarudi nyuma, ni wanaendelea mbele, kwa sababu hivi ni vipindi kama kawaida, sema tu inakuwa sio physical. Kwa iko hivyo jamani. Drop comment yako hapo niambie kwa wewe ambaye ulikuwa unafikiria labda amerudi kwa ajili ya ada, labda mambo tena yamekuwa sio, amehamishwa chuo ama ni vipi. Uta drop comment yako, lakini pia hope nimekujibu swali lako wewe ambaye ulikuwa unahisi labda hayuko sawa na Rayvanny na ndo maana amerudi, lakini hatuwaoni wakiwa pamoja. Achilia comment niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.